Bonyeza alama ya neno subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari za Mpekuzi Online TV. Sasa unajua kila mmoja alikuwa anajua ya kwamba wananchi wanaenda kusimamisha jiji ama wanaenda kusimamisha mitaa yote pale jijini Dar es Salaam, na kweli walifanikiwa kusimamisha kila shughuli ambayo ilikuwa inafanyika katika jiji la Dar es Salaam ili kupisha tu siku ya kilele cha mwananchi. Lakini katika siku ya mwananchi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam kuna vituko ambavyo viliweza kutokea huku shughuli hiyo ikizidi kuendelea. Moja tukio ambalo limeweza kuvunjwa rekodi ni kutokana na wananchi kujaza uwanja licha ya kuwa na mashabiki wengi. Uwanja uliweza kujaa na wengine kuzuiwa kuingia ndani. Lakini kitu cha pili ambacho kiliweza kuleta gumzo ama kuonyesha tafrija fulani amazing nzuri ni kutokana na Nandy, huyu ni Africa Princess, kuingia uwanjani akiwa ndani ya box. Lakini kitu cha pili ni kutokana na mzee Mpili kuingia uwanjani. Wengi hawakutegemea kama mzee Mpili anaweza kaingia uwanjani. Sasa ilikuwa kama ni surprise kutokana na mzee huyo kujizolea umaarufu mkubwa sana kipindi hicho. Kila mmoja anajua, hasa ukiwauliza mashabiki wa Simba kuhusu mzee Mpili, kila mmoja anamfahamu. Lakini kitu cha tatu ambacho naweza nikajua kwamba mashabiki wengi wa Da Young Africans watakuwa wamechukia ni kutokana na Koffi Olomide kuperform hovyo hovyo hovyo. Kila mmoja alikuwa anajua ya kwamba Koffi ni msanii mkubwa, atakuja na staili nzuri kabisa za kuperform, lakini aliingia akiwa hovyo, licha ya Nandy kuingia na surprise kubwa. Zile ni zilikuwa mbwembwe ambazo ilikuwa inatakiwa msanii kama mkubwa afanye ili kuleta utofauti, licha ya Simba kutofanya kilele chao cha Simba Day. Itakiwa Yanga wafanye kitu ambacho Simba wakija kufanya inakuwa ni tofauti kabisa. Lakini kitu kingine ambacho kimeweza kuzua ni kutokana na mzee Mpili. Sasa licha ya kurukaruka kushangilia kwa mbwembwe, lakini mzee Mpili bwana alilala katika uwanja wa Benjamin Mkapa huku shughuli ikiendelea. Lakini sasa kila mmoja akawa anajiuliza mzee Mpili anawezaje kulala huku shughuli ikiendelea licha ya kuwepo na kelele nyingi sana uwanjani. Lakini mashabiki wameweza kumtetea na kumwambia kwamba mzee Mpili kila mmoja anajua ni mzee, kwa hiyo shughuli ambayo ameweza kuifanya imeweza kumchosha mwili na kuupiga usingizi. Sasa mzee Mpili tunajua ya kwamba mzee Mpili lazima aje apige kijembe kutokana na maneno ambayo yanaendelea kuzagaa mtandaoni kuhusiana na kitendo chake cha kupiga usingizi. Sasa kama bado hujawa memba wa Mpekuzi Online TV, ya kupasa ubonyeze neno subscribe iliyopo chini ya video yako, utakuwa umetisha kinoma noma.